E bana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself, kama kawaida mvuvi wa burudani bana. Kwenye pita pita zangu za mitandao ya kijamii, e bana, nimekutana na moja kati ya issue ambayo inaendelea sasa hivi. Of course Alikiba amepiga bonge moja la performance, bonge moja la show bana, kanda ya Ziwa kule, na kuna issue ambazo ameziongelea wakati anamaliza show yake na nini, akawa amesema maneno ambayo kidogo yameacha maswali mengi sana kwa mashabiki, yameacha maswali mengi sana kwa wale watesi wake. Of course pia tunafahamu kuna bifu zito ambalo huwa linaendelea chini ya kapeti baina ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Alikiba kuna maneno ameweza kuyazungumza, hebu msikilize hapa Alikiba, alafu nakuja kukupa na nyingine tena uweze kusikiliza, alafu nadhani utakuja kunielewa.
Right now watatoa ngoma zingine na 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 zingine, watatoa zingine, afu mimi natoa nyingine moja. Thank you. Yeah, them sugar papa.
Yes, hayo ni maneno ya Alikiba. Of course Alikiba yeye amezungumzia kwa upande wake kwamba bana watatoa ngoma na watatoa na watatoa, lakini yeye atatoa moja ya mwisho alafu itakuwa itazima kila kitu. As you know, pia Alikiba bana ana ngoma yake mpya ambayo amepewa shavu na msanii kutoka Plus 254 Kenya pale anaitwa BN. Back in the days alikuwa kundi la Sauti Sol. Hii ngoma inaitwa Finale. Of course, juzi kati hapa imefikisha takriban views milioni 10 pale YouTube na ni moja kati ya ngoma ambayo imejichukulia umaarufu mkubwa sana. Sasa speaking about hii hapa ngoma bana, of course kila mmoja amekuja na comments zake tofauti tofauti na kusema Alikiba haya maneno amemwambia Diamond Platnumz. Na back in the days pia that time wakati mambo na uchaguzi hapa Tanzania yanakamilika, Diamond Platnumz alidondoka pale Kigoma ambapo Baba Levo ndo alikuwa mgombea wa hilo jimbo la Kigoma mjini. Sasa wakati wa kufunga mambo na shughuli za uchaguzi, of course Diamond akafanya performance pale, na baada ya pale akazungumza maneno mengi sana, na Diamond Platnumz that time aliongea maneno haya.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hao, nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka ile misumari, nikaka namba moja mbili tatu, nakuja kenge yote wasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuna tushamaliza, ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu.
Hayo ni maneno ya Diamond. Of course na Diamond yeye alizungumza akasema hakuna msanii ambaye anamuweza hapa Tanzania. Sasa baada ya Alikiba pia kutoa maneno, ni dhahiri shairi kabisa watu na comments tofauti tofauti hapa Tanzania na nje ya Tanzania, mashabiki pia wa Diamond, mashabiki wa Alikiba wanasema kuna vitu kama Alikiba amemlenga Diamond Platnumz. Na hii vita kama itakuwa ni kweli ya maneno, basi hii vita bado ni mbichi sana. Tuone itaishia wapi, tuone vita hii itaendelea kuwaje. So for any comment, share na mimi hapo kupitia comment section. And this is Mnazi TV, mimi hapa naitwa Moni himself Mr. Code 133. Usishtuke sana kuniona kwenye hali kama hii. Oren ni kuhakikisha update zote na taarifa zote zinakufikia kwa wakati, si ndio? Tunaelewana? Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kulike, comment na kushare for everyone.